Na Ibilisi. Sisi ni watu wa Mungu. Ibilisi anatawala dunia vipi? Ibilisi anatawala dunia kwa maana watu leo wote ni wako after money. Kila mtu leo anatafuta pesa. Ni watu wadogo ndio wanaotafuta Mungu leo. Watu wadogo ndio wanaotafuta Yesu leo. Lakini asilimia 80 ya watu wanatafuta pesa, wanatafuta miujiza. Lakini tukitizama watu wanaotafuta Mungu ni wadogo. Tunajua ya kwamba Yesu ametenda miujiza sana na karama za miujiza zipo. Hata sisi tunaombea watu wanapokea miujiza, na hata usiku ya leo nakutabiria kwamba unaenda pokea miujiza, haijalishi hali unayoyapitia, unaenda pokea miujiza. Ikiwa huwezi kutembea siku ya leo, unaenda kupokea kutembea kwako. Ikiwa wewe unafanya biashara lakini biashara yako haijakaa sawa, na kutabiria kwamba unaenda pata biashara, biashara yako inaenda kustawi. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu, unapomiliki au unapotawala, shetani hawezi kuwa na mamlaka juu yako ikiwa wewe una utawala wa Yesu, kwa maana Biblia imesema ya kwamba wale wote walioitwa na yeye Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Ni kusema sisi tunayo mamlaka kama wana wa Mungu, ni kusema mamlaka ambayo Yesu anayo na sisi tunayo, kwa maana tumefanyika wana wa Mungu. Na ikiwa tumefanyika wana wa Mungu, ni kusema tunarisi mamlaka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alionayo. Tunarisi ukubwa ambao Bwana wetu Yesu Kristo alionao. Tunarisi umungu na uungu ambao Bwana wetu Yesu Kristo alionao. Ndio kwa maana siku ya leo kama kuna mtu ambaye ametawaliwa na ulimwengu wa giza, usiku wa leo anaenda kuona mkono wa Mungu ikimgusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia nikwambie ndugu msikilizaji, Biblia inatuambia Yesu ametuma wafuasi wawili wawili, akawaambia nendeni mkatangaze neno la Mungu, mkatangaze, mwambie watu wa kwamba ufalme wa Mungu unakaribia, ufalme wa Mungu unakaribia. Siku ya leo nakuja kuambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tumurudilie Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana muda huu tunayopitia ni muda mbaya sana, ni muda ambayo mnyama anakuja kutawala, lakini wale ambao watakuwa na Yesu Kristo, nakwambia ya kwamba wataenda kurithi ufalme wa Mungu. Sikia nikwambie, Yesu amewapatia wafuasi mamlaka, akawaambia kwamba ninawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka nange na ya kumshinda nani? Muovu shetani. Yesu amepatia wafuasi nini? Mamlaka ya kukanyaga nyoka nange na ya kushinda mwovu shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 19. Sikia nikwambie, ukikubali mamlaka ya Yesu Kristo, sikia nikwambia ndugu msikilizaji, shetani hana mamlaka maishani mwako, wachawi hawana mamlaka maishani mwako, washirikina hawana mamlaka maishani mwako. Watu leo wanatafuta mamlaka ya Mungu, lakini wanachanga na mamlaka ya shetani, na hiyo nafanya watu leo watoke kwenye uwepo wa Mungu. Na ukitoka kwenye uwepo wa Mungu ni vigumu sana kustawi kibiashara, kustawi kimaisha, kupata ndoa nzuri, kupata kazi nzuri. Lakini ikiwa umesimama na Mungu, nakwambia ndugu msikilizaji, utaenda kupenya katika hali zote. Katika hali za biashara utapenya, katika hali za ndoa utapenya, katika hali za maisha utapenya. Usiku wa leo subiri nikwambia kwamba kupitia kipindi hiki cha kumiliki na kutawala unakuja kupenya, haijalishi whatever you are doing. Nakwambia kwamba kupitia kipindi hiki cha kumiliki na kutawala unakuja kutawala baraka zako, unakuja kutawala wale wanaopambana na wao usiku na mchana. Sikia nikwambie, kuna mfalme mmoja kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, alikuwa anaitwa Suleimani. Suleimani alikuwa anapendwa sana na Mungu, alitawala, lakini kutawala kwake katika ufalme kwake sio yeye aliyekuwa ametawala. Biblia imesema ya kwamba alipokuwa mzee, wake zake wakaanza kumwongoza, wakamtoa kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa nini wamemtoa kwenye uwepo wa Mungu? Kwa maana amefanya kitu ambacho Mungu amekusudia, ambacho Mungu amemwambia asikifanye, cha kuoa wanawake ambao sio wanawake ambao Mungu amewaambia oe. Mungu alikuwa anaambia Israeli wasioe kama Wamoabu, wasioe wanawake kama wale, wasioe wa Misri, wasioe wapagani. Lakini leo wadada zetu mnaolewa na wapagani, leo wakaka zetu mnaoa wapagani. Ndio kwa maana unakuta kwenye ndoa mafarakano siku kwa siku, unakuta kwenye ndoa vita siku kwa siku, unakuta kwenye ndoa wakati mwingine mume anaweka kichwa yake kushoto, unaweka kichwa chako kulia. Kwa nini? Kwa maana umeolewa na mtu ambaye sio mtu wa hatima yako, umeolewa na mtu ambaye Mungu hajakuandalia bado. Ndugu msikilizaji, Mungu anakupenda sana na Mungu anapenda utafute kutawala kwake. Mungu anapenda kwamba yeye akutawale. Sulemani wanawake wamemtawala, na walipomtawala akajikuta anaanza shujudia miungu, akajikuta anaanza ingia katika vyumba. Kwa mfano leo tunasema anaanza ingia kwa vyumba vya washirikina, kwa maana zamani mataifa Israeli ilikuwa inapiganishwa na mataifa, lakini mataifa kwa leo ni alama ya ushirikina, ni alama ya uchawi, ni alama ya ulimwengu wa giza. Sikia wewe ambao ulimwengu wa giza umekutawala, sikia nikwambie jioni ya leo, acha Mungu akutawale, acha Bwana Yesu akutawale, kwa maana Bwana Yesu akikutawala, ulimwengu wa giza haitakuwa na mamlaka katika maisha yako. Leo watu wanatawaliwa na jini mahaba, leo watu wanatawaliwa na wachawi, leo watu wanatawaliwa na magonjwa, leo watu wanatawaliwa na kisukari, leo watu wanatawaliwa na hali mbalimbali, umaskini, leo watu wanatawaliwa na kukosa kazi leo. Lakini jioni ya leo, wewe unayekosa kazi, wewe ambao una majini mahaba, wewe ambao unapitia hali za kichawi, wewe ambao ulimwengu wa giza umekumiliki, wewe ambao umetawaliwa na shetani, wewe ambao umetawaliwa na ibilisi, jioni ya leo Yesu anakuja kumiliki. Yesu anakuja kumiliki. Anasema hivi, yeye ni mlango, anakuja kubisha mlangoni kwako. Ukimfungulia ataingia nyumbani mwako, atakula na wewe na wewe utakula naye. Na Yesu anapobisha nyumbani kwako ili aweze kula na wewe na wewe uweze kula naye, inabidi kwanza umfungulie mlango. Jioni ya leo, fungulia Yesu mlango maishani mwako, fungulia Yesu rohoni mwako ili apate kuingia. Fungua mlangoni yako, fungua mlango yako ili Yesu apate kuingia, na akiingia nyumbani mwako, ili kabla hajala na wewe, inabidi kwanza akubariki, kwa maana Yesu hawezi kula na wewe ikiwa hajakubariki. Inabidi umfungulie mlango. Baada ya kufungulia mlango, analeta mpenyo, analeta kazi, analeta ndoa, analeta kustawi, analeta kumiliki, na baada ya hapo hatakula na wewe, kwa maana umeingia, umefungua kabisa roho yako, umefungua mlango na akaingia akatenda na wewe. Jioni ya leo, acha Yesu akutawale. Ili Yesu akutawale, inabidi ufungue maisha yako apate kuingia, na akikutawala, wachawi hawatakutawala, washirikina hawatakutawala, jini mahaba haitakutawala, kwa jina la Yesu.